Na tunawasha huko kwa sababu tunashindwa kubeba.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Meru sasa wamelalamikia hatua ya katibu wa kaunti ya Meru ya kuhamisha baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti hiyo kutoka idara zao. Uhamisho huo umejiri siku chache tu baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kung'atuliwa uongozini na bunge la kaunti hiyo. Wakazi hao sasa wanamkashifu gavana Mwangaza wakisema amehusika kwenye uhamisho huo ambao wanasema unalenga maafisa wanaoaminika kutomuunga mkono Mwangaza. Aidha, wametoa wito kwa bunge la seneti kukubaliana na uamuzi wa bunge la kaunti ya Meru wa kumng'atua mamlakani Mwangaza. Mwangaza anasubiri mwelekeo wa spika wa seneti Amason Kingi.
Kaa chini ujifikirie na watu wote warudishe kazi. If anything, you are impeached. You are out of the government of the county government of Meru. Kaa vizuri ufikirie. Make your decision. Don't move with emotions. Be yourself. Alafu kitu ingine, don't preach water and take wine. Kazi yako unahubiri amani, unaonyesha ubaya. Unalipa ubaya, unapoa uzuri, unalipa na ubaya.
As Meru community, we are so much annoyed with you because you want professional people to become politicians. You have been pushing John East West to push his wife, who is a politician. John cannot decide for what his wife should do because his wife is a politician who has been raised by Meru community to become a leader of Meru County. You can never victimize John Inanga simply because his wife is an MCA and she has made a decision.
Wengine tunaambia seneti wetu, mahali mliko mnatutazama, tafadhali kwa heshima kubwa, mtakapofikia siku ya kuhakimu Kawira, sisi hatumtaki tena, tumemtosha na hatumtaki Meru County.
Hatumtaki, hatumtaki.
Nilikuwa hapa tena wakati alimpichiwa tena, nilimtetea nikidhani ni mama anaweza tunyonyesha sisi zote, lakini imefikia akizaa mapacha, kuna mtoto atanyima maziwa na kuna mwenye atapea.